Kuwa wa kwanza kuhabarishwa saa 24 kwa kusubscribe Mkemia TV.
Mzee anakuwa mgumu sana kusema. Naomba unisaidie kusema wewe. Mwina Kaduguda, Simba wa Yuda. Neno Simba wa Yuda, wewe ni mkubwa mwenzako. Linatoka wapi na lina asili gani? Sisi anataka kutuambia wajukuu zake. Hebu tuambie hii hadithi ya Simba wa Yuda.
Unajua mengine yako ndani.
Hataki kusema mwenyewe.
Yeye hawezi kusema.
Kwa nini asemi? Sisi wadogo zake tunajua lini wajukuu zake?
Na mimi pia namlindia, siwezi kusema, lakini kikubwa tu mjue Simba wa Yuda maana yake kubwa zaidi ni kwamba kichwa chake kimebeba vitu vingi mnavyoviona sasa vinaleta mafanikio. Ndio mtambue hilo. Kichwa chake. Unajua watu hawatambuliki. Mimi mwenyewe leo nitaka kumuuliza rafiki yangu, mbona basi sijasikia kutajwa kwamba jamani ya matamasha nani aliyobuni? Nitaka kumuuliza. Umeona, lakini sikupata nafasi. Ndio tumekuja mmetuvamia nyie hapa. Kwa hiyo nasema vipi, mtambue kwamba hiki kichwa kina madini kubwa sana na kichwa ambacho kina vitu vingi, na ndio maana mimi naona ni best friend wangu, na sasa hivi tunaondoka wote tunaelekea nyumbani.
Mwenge hauruki kijiji mzee wangu, hatuwezi tukakuacha hivi hivi. Nataka uongee na viongozi wa leo wa mpira wa Tanzania, viongozi wa leo hizi klabu, matamasha haya sasa. Nyinyi mlianzisha kwa klabu zenu kwa wakati wa uchumi, lakini sasa imekuwa ni fursa kubwa sana. Rai yako ukiwa na nywele nyeupe kwa viongozi hasa sasa wa Simba na Yanga na vilabu vingine kama vinaweza kuiga mambo kama haya.
Mimi siwezi kusema sana. Nilianzisha tamasha hili kwa sababu ya wana Simba Sports Club. Simba iko katika damu yangu. Kwa hiyo tamasha hili ni la Simba Sports Club. Japo muasisi ni mimi na mwenyekiti wangu wakati ule Hassan Mohamed Dalal Field Marshal. Tulikaa chini tukaona kuna haja siku moja katika mwaka lazima wana Simba wote nchi nzima wakutane. Sasa tukalianzisha hilo tarehe kama hii ya 2009, mimi nikiwa madarakani kama katibu mkuu wa Simba na mwenyekiti wangu akiwa Hassan Dalali. Lakini kinachonipa furaha zaidi ni kwamba wana Simba wamelipokea wazo langu, na tamasha la kwanza lilifanyika 2009 mpaka leo ni mwaka wa 14. Kwa hiyo mimi niwashukuru wana Simba na nasema nawapenda na naipenda Simba. Kwa hiyo si jambo langu, limekuwa ni jambo la Simba Sports Club. Japo mimi ndio muasisi na mzee Dalali.
Kwa maneno machache, hebu mzungumze Hassan Dalali kwa vijana wadogo ambao tufahamu. Hebu mzungumze hata kwa dakika moja.
Wapo wenye viti, nitatoa na mfano mwingine wa mzee Dalali. Hawakupata sana kufika shule, lakini vichwa vyao vinafanya kazi vizuri. Ni tofauti na mimi ambaye nimeenda shule vizuri na sasa hivi niko chuo kikuu cha Dar es Salaam naongeza tena shule. Sababu shule mimi ni hobby. Mimi kwenda shule nimerudi chuo kikuu cha Dar es Salaam naongeza shule. Lakini viongozi kama Dalali ambao Mungu amewajalia kipaji ni wachache mno. Tulifanya kazi vizuri na matunda yetu ndio haya, na sio haya tu, ndio tulioweka rekodi ya Simba kumaliza ligi bila kufungwa hata mechi hii. Ligi nzima hatukufungwa. Na draw zilikuwa hizi. Raundi ya kwanza draw moja, raundi ya pili draw moja. Kwa hiyo tumeiheshimisha Simba na hatuhitaji malipo. Malipo tutalipwa na Mwenyezi Mungu. Hebu tuwape muda. Mchezo mmoja hautoshi. Kwa sababu wametoka kwenye pre-season, mazoezi magumu, kocha amewatengeneza fiziki, kisaikolojia, tekniki na taktiki. Kwa hiyo tusubiri viungo vikunjuke, baada ya mechi mbili tatu tutaona tunaweza kusema chochote.
Upo tayari kufanya lolote Simba ipate mafanikio eh?
Chochote.
Ili
Wakati wowote. Yaani kama Simba anataka ubingwa wa Afrika afe mtu.
Kwamba dalili, tunasema dalili ya mvua ni mawingu. Mvua yenyewe itanyesha tarehe 10 na ngapi? Tarehe 13. Timu imekamilika kusema kweli. Na yule mzungu kama ulivyomwona, akizoeana tu na wenzake mambo yatakuwa ni magumu sana. Kwa hiyo nachoweza kusema ni kwamba timu ya Simba mwaka huu imejiandaa vizuri, ina wachezaji wazuri, ina benchi zuri ina benchi zuri la ufundi, unaona bwana. Na ni kwamba ile nia, ile hamu, ile haja ya kurudi katika ubingwa sasa hivi ndio iko kubwa kuliko kawaida. Imerejea. Kwa hiyo mwaka huu ni kwamba watu wa Simba wajiandae, wawe na matumaini ya hali ya juu kabisa. Kwa hiyo mimi nafikiri Mimi nafikiri Simba mwaka huu watavunja.
Bwana, wewe ni mdau mkubwa wa Simba Sports Club, ni shabiki na pia ni sehemu ya zile kamati za Simba za maadili wafanyakazi.
Ndio.
Suleiman Kova, kwa mchezo wa leo uliouona hapa, unaweza kuona future gani ya klabu ya Simba kwenye msimu huu wa mashindano?
Dalili ni nzuri sana. Na ndio maana nimesema kwamba dalili ya mvua ni mawingu. Leo mmeona jinsi ambavyo timu ilivyokuwa nzuri, wachezaji wamejitahidi sana, benchi la ufundi au sio bwana, limeonyesha uwezo wa hali ya juu, ingawa kuna baadhi ya wachezaji bado hawajazoeana vizuri, lakini wameonyesha uwezo mkubwa. Kwa hiyo mimi ninavyotabiri ni kwamba Simba mwaka huu watarudisha vikombe vyote pamoja na ngao. Kwa hiyo kinachotakiwa ni kwamba washabiki au wanachama waendelee kuisupport Simba. Simba sasa hivi ni timu nzuri mno, ina wachezaji wazuri sana. Kwa hiyo mimi ninavyoona ni kwamba kilichobaki ni kwamba sasa hivi kila mtu akae mkao wa kula.
Tukio kubwa lilikuwa ni wachezaji wa kigeni na wameonekana, lakini kubwa zaidi ilikuwa ni mchezaji raia kutoka nje kabisa bara la Afrika, Mserbia yule striker, na amecheza dakika chache sana.
Ndio.
Lakini wewe kwa mtazamo wako, yule mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba kutoka Serbia, unaona nini kwake?
Yule Mserbia alikuwa anangoja, yule amezoea mipira ya kutanguliziwa. Sasa Simba walipokuwa wanacheza hapa katikati, walikuwa nadhani walikuwa hawajamjulia vizuri wale wenzake. Lakini yule ni mchezaji ambayo akikaa katika nafasi, ukimtangulizia mpira kama nilivyoona katika video zile, anaweza akafunga magoli mengi sana. Lakini kwa sababu kocha ameshaona, yeye atajua nini cha kufanya. Lakini hao wachezaji wa nje ambao wamesajiliwa na Simba safari hii ni wale original kabisa, ni wachezaji wazuri mno. Na hata wachezaji wetu wa nyumbani hawa nao wameiva sana. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba safari hii ni timu tofauti kabisa na wakati mwingine wote ambao umewahi kujitokeza.
Za Yanga. Juzi Yanga wamefanya tukio lao hapa na inaonekana kama Simba wamefanya marekebisho kadhaa ambayo Yanga walikosea. Nataka uniambie, tunasema anayecheka mwisho na anacheka sana.
Unasema?
Anayecheka mwisho ndio anacheka sana baada ya Yanga.
Ndio hivyo. Kwa mfano leo sisi tumefurahi, unaona leo tumefurahi kwa sababu ni sherehe yetu. Watu unajua siku ya sherehe inatakiwa iwe sherehe moja kwa moja mpaka mwisho. Ile ya wenzetu iliingia doa, walifungwa. Kwa hiyo mimi nafikiri Simba haraka sana wanajirekebisha, haraka sana wamerekebisha usajili, haraka sana wameonyesha uwezo wa hali ya juu, wamechukua wachezaji ambao wana uwezo. Tumetoa gharama kubwa, lakini ni wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana. Umeona kama yule mchezaji aliyofunga lile goli la pili. Dakika 5 tu kufika ashafunga goli. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Simba ni timu ambayo